Msanii Diamond Platnumz ameonekana kuguswa na historia ya mzee Makosa ambaye anapatikana huko mkoani Iringa. Sasa Diamond Platnumz ameonekana sana kupata ushawishi mkubwa na kuwahamasisha vijana wengine ambao bado wapo kwenye hustling za maisha kutaka kwenda kuifuatilia historia ya mzee huyo Makosa. Kupitia Insta story yake, Diamond Platnumz alishare clip fupi ambayo inaonekana mzee huyo alikuwa akiongea akifanya mahojiano na media ya Dar 24, yani Dar 24, na akasindikiza na caption akaandika, pata wasaa wa kutazama interview hii, inafundisha mengi sana kwenye maisha, na kwa yeyote anayefahamiana naye mzee huyu naomba niunge naye walau nimchangie kidogo nilicho nacho. Kiufupi, historia ya mzee Makosa ni mzee ambaye alikuwa tajiri, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kifedha. Hii ni baada ya kwenda Ulaya kwenda kufanya kazi kama baharia kwenye meli ya mafuta, na baadaye mzee huyo akafanya kazi hiyo takriban kwa miaka 10 na kuamua kurejea Tanzania. Baada ya kurejea huku Tanzania alikuwa ni mtu mwenye pesa nyingi sana. Alimiliki magari, alimiliki dispenser ama hospitali, lakini pia mzee huyo alifungua vituo vya kusaidia watoto wa mtaani. Sio hivyo tu, mzee Makosa pia alishiriki hata katika utunzaji wa mazingira. Ni mtu ambaye amechangia kwa asilimia kubwa sana Iringa kuwa vile ambavyo unaiona siku ya hii leo baada ya kuipanda miti ya kutosha. Alimiliki sehemu za starehe pamoja na vitu vingine vingi sana. Lakini mzee Makosa bwana alifilisika na mpaka sasa hivi tunazungumza mzee huyo hana kitu chochote. Sasa sababu ambazo amezitaja za kupelekea yeye kufikia maisha yake kuwa hivi ni moja ni wema uliopitiliza, yani kuwa na wema sana, kusaidia watu kupita kiasi. Lakini sababu ya pili pia ni wanawake. Yeye anasema miongoni mwa kitu ambacho alikuwa akikipenda sana ni wanawake. Na ukizungumza pia idadi ya wanawake ambao alikuwa nao, yeye kwa maelezo yake alikuwa na mwanamke mmoja tu ambaye alimuoa kutokana na shinikizo la mama yake mdogo, lakini alizaa na wanawake 7 na mpaka sasa hivi anasema na watoto 13, wale watoto ambao wamemkubali kuwa yeye baba yake, lakini pia wamekubaliana kwamba wao ni watoto wa mzee Makosa. Sasa unaona vile ambavyo mzee ameelezea historia yake, mambo mengi sana yamezungumzwa, na ukipata nafasi pia unaweza ukaenda kuifuatilia interview hiyo ambayo imefanywa ya mzee Makosa. Imemgusa sana Diamond Platnumz kama mtu ambaye sasa hivi ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa. Sasa mtu kama yeye pia anahitaji kujifunza kwa watu wengine, ikiwemo mzee Makosa ambaye sasa hivi ukienda kufuatilia interview yake inaendelea kubasti na inaendelea kubamba sana, kwa sababu wengi wanatamani kujua nini kilimkuta mzee Makosa ambaye alikuwa tajiri, yani nikizungumzia tajiri ni tajiri kweli, na kufikia stage ya kutokuwa na kitu, yani hamna kitu. Sasa hii ni VOT Media, sisi tumechangamka na mtu aliyefanya naye interview mzee Makosa, mwandishi wa habari anaitwa Stanislaus Lambert, ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha kwamba ameshafanya mawasiliano na Diamond Platnumz na namna ya kumfikia mzee huyo imewezekana. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Stanislaus Lambert ameshare clip fupi ya mzee Makosa, lakini pia na ile screenshot ambayo iko pale kwa Diamond Platnumz ambayo ikizungumzia namna ambavyo ikiwahamasisha watu wengine waende kuifuatilia interview hiyo, lakini pia na akitaka kukutana na mzee huyo ili aweze kumsaidia kitu chochote. Sasa amesindikiza na caption hii hapa: tayari nimewasiliana na brother Diamond Platnumz kuhusu huyu mzee na tunaandaa utaratibu wa kumfikia. Nashukuru Mungu kuona baadhi ya kazi zangu zikileta impact hata wakati ambao unakuwa nimezisahau kama nilizifanya. Sasa hiyo hapo ni taarifa ambayo Stanislaus Lambert ametushirikisha kwamba mpaka sasa hivi ameshawasiliana na Diamond Platnumz kuhusiana na kumsaidia mzee Makosa. Asante, hii ni VOT Media. Unaweza kwenda kuifuatilia historia ya mzee Makosa na ukadondosha komenti yako hapo, umejifunza nini?